إنما الأعمال بالنيات.
عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي الله كان عليكم رقيبا. يا أيها آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخواني الأعزاء وأحبابي في الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه. قد انتهى شهر رمضان ولن يعود مرة أخرى أبدا، ولكنه يعود غيره. ذهب رمضان بأعمالنا وأقوالنا ونياتنا، فهنيئا فهنيئا لمن عمل فيه الصالحات وعصم فيه من السيئات وأقام فيه بالطاعات وأخلص فيه العبادات. الله الله أكبر ولله الحمد. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mwalimu wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sayyid al-awwalin wal akhirin alayhi salatu wassalam, na kuhusieni, lakini kabisa kuihusia nafsi yenyewe kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, laqad intaha shahr Ramadhan, Ramadhan kwa hakika imemalizika, la yauda maratan ukhra abadan. Ramadhan hii ambayo iliondoka, ambayo jana tumeiaga, haitorejea tena, lakini itarudi Ramadhani nyingine kwa taufiki yake na msaada wake Allah tabaraka wa taala. Fahanian liman amila salihat, hongera na pongezi kwa wale ambao walofanya matendo mazuri ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wa usima fihi min as-sayyiat, Allah subhanahu akawa amewakinga ndani ya mwezi wa Ramadhani, wakafanya mambo ambayo ya kumchukiza Allah. Waqama fihi bitaat, wakasimama vizuri, wakasimamisha sala tano na qiyamul laili, na wakafunga mwezi wao wa Ramadhani kwa kutarajia kheri kutoka kwa Mola wao. Wa akhlasa fihi alibadat, lakini wakatakasia nafsi zao, nyoyo zao. Haya yote waliyafanya kwa sababu ya kutekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, faliya'lamu aljami' annana sanuhasab ala aqwalina wa a'malina, bal sanuhasab ala nawayana allati aqadna al'azma 'alayha.
Ndugu zangu katika imani, sote kwa pamoja tufahamu ya kwamba mimi na wewe na sote kwa ujumla tutahisabiwa na Allah tabaraka wa taala juu ya kauli zetu ambayo tunaozitoa na juu ya matendo yetu ambayo tunayoyasema na matendo tunayoyafanya. Bali ndugu zangu katika imani, tutahisabiwa kwa zile nia ambazo tulizokuwa tumezifunga ndani ya nyoyo zetu, nia ambazo hazimridhishi Allah tabaraka wa taala. Tutahesabiwa kwa nia zetu ambazo hazimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, waja wema waliotangulia, hakuna jambo waliliogopa kama matendo yaliyofungamana na nafsi zao wenyewe. Rawa al-Imam Muslim fi sahihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa arda. Imam Muslim amepokea hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhar Ad-Dawsi radhiyallahu anhu wa arda. Lamma nazalat ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ilivyoteremka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Aya hii ilivyoteremka, ufalme wake ni Allah wa mbinguni na ardhini. Allah anasema yale ambayo mtakayoyaficha katika nafsi zenu na yale ambayo mtakayoyadhihirisha, yuhasibukum billah, Allah atawahesabieni kutokana na hayo. Ndugu zangu katika imani, baada ya hii kuteremka, waja wema waliotangulia masahaba ridwanullahi alaihim, fashtadda dhalik ala ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ilikuwa ni aya iliyokuwa nzito iliyowatikisa masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faatau rasulallah, wakamwendea Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Thumma baraku ala rukab, wakapiga magoti wanalia kilio kikubwa, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, kulifna min al-a'mal ma nutiqu as-sala was-siyam wal-jihad was-sadaqa. Ewe Mtume wa Allah, wewe unafahamu ya kwamba Allah ametukalifisha juu ya matendo ambayo tunaweza tukayafanya. Swala tunaiswali, funga tunafunga, jihad tunapambana, na sadaka tunatoa. Waqad unzila alayka hadhihi aya, imeteremka kwako wewe hii aya, wala nutiquha, hatuiwezi, inafungamana na nia zilizokuwa ndani ya nafsi zetu. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema, aturidun an taqulu kama qala alkitabaini min qablikum, mwataka kusema kama waliosema kitabu kabla yenu, sami'na wa asaina, bal qulu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Waliogopa matendo yanayofungamana nafsi zao, kwa sababu wanajua ya kwamba kwa Allah hakuna dogo ila itakuja kwenye mahakama ya Allah. Swala wa saum, sadaka na jihadi vinaweza vikaenda havina thamani mbele ya Allah kama nafsi ya mtu haikuwa na iliyokuwa imetakasika. Na Allah mwenyewe anasema, ya bunayya, akimnukuu Luqman al-Hakim, ewe kijana changu, innaha in takum mithqala habatin min khardal fi sakhara au fi samawati au fi al-ard yati biha Allah. Ewe kijana changu, hakika wema wowote au ubaya wowote utakaokuwa sawa na chembe ndogo ya khardal, ikiwa katika jabali au mbinguni au ardhini, Allah ataileta katika mahakama ya Allah kuja kukuhisabia. Ogopa ndugu yangu Muislamu, siku hii ambayo hata waja wema waliotangulia, mtume wetu ni penzi cha Allah aliogopa siku hiyo. Imam Tirmidhi alayhi rahmatullah min hadithi Aisha radhiyallahu anha, mtume anasali kisha anamuomba Allah, Allahumma hasibni hisaban yasira, ewe Mola wangu, kiyama ni chako, lakini nakuomba ewe Mola wangu nihisabie hisabu yangu iliyokuwa nyepesi. Huyu ni mtume wa Allah, huyu ni kipenzi cha Allah, anamuomba Allah, anamuomba Allah ampe hisabu iliyokuwa nyepesi. Fama balu nahnu ya ikhwani wa ahbabi fillah, mimi na wewe ni vipi, kwa matendo gani ambayo tunaweza tukawa kibri cha kutakabbar katika mgongo wa ardhi? Ndugu yangu katika imani, Allah tabaraka wa taala ametuelezea ndani ya Qur'an na waja wema waliogopa mawqifu adhim kama hayo, waqifuhum innahum mas'ulun, kwa yale dhamira za nyoyo. Allah subhana anawaambia waja wake, waqifuhum, wasimamisheni katika mahakama ya Allah, innahum mas'ulun, watakuja kuulizwa kwa dhamira zao na yale ambayo walikuwa wameyapanga. Ndugu zangu katika imani, Allah subhana ameweka mizani ya uadilifu siku ya Kiyama. Hakuna kubwa wala dogo litakuwa mbele ya mahakama ya Allah. Wanadau almawazina alqist liyawm alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'an wa in kana mithqalatin habatin khardal ataina biha wa kafa bina hasibin. Ewe Muislam, aya hii ukiisikiliza, hakuna kubwa wala dogo. Mche Mola wako, muogope Mola wako. Allah anasema wanadau almawazina alqist liyawm alqiyama, Allah anaweka mizani ya uadilifu siku ya Kiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'an, nafsi yoyote haitodhulumika kwa lolote. Wa in kana mithqala habatin khardal, hata kama jambo lile itakuwa dogo sawa sawa na chembe ndogo ya khardal, ataina biha, Allah atalileta. Wakafa bina hasibin, kwa Allah ni mwepesi wa kuhisabu waja wake. Ndugu yangu katika imani, baada ya hizi waja wema waliokuwa wametangulia waliogopa hali ile ya kuhesabiwa yale yaliyokuwa ndani ya nafsi zao. Ibrahimi Taimi rahmatullah alayhi anasema shay'ani shay'ani qati'an ladhata dunya, mambo mawili nikiwasikiliza, nikayaona, nikayatazama, nikayazingatia, yanakata kabisa kwangu mimi ladha na starehe yote ya maisha ya ulimwengu. Anasema dhikrul maut, nikikumbuka ipo siku malakul maut atakuja kuutoa roho yangu, kuja kutenganisha baina ya mwili wangu na roho yangu. Nikikumbuka siku hiyo ambayo ninakuja kuacha ulimwengu huu, naachana ndugu zangu, naachana vipenzi vyangu, naachana na mke wangu na mume wangu, naachana watu wote, kwa sababu ni ahadi ya Allah, wa kulluhum atihi yauma alqiyamati farda. Wote siku hiyo wanakuja kwa Allah, kila mmoja anakwenda kwa Allah peke yake. Ndugu yangu katika imani, anasema nikikumbuka siku hiyo, ladha na starehe ya ulimwengu yote inanitoka, lakini waluqufu baina yadayhi subhana, na kusimamishwa katika mahakama ya Allah, mahakama ya Allah, ladha ipi nitaipata ya maisha ya ulimwengu? Itakuwaje siku hiyo Yauma tubaddalu al-ardhu ghayra al-ardhi was-samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Itakuwaje siku hiyo ambayo Allah anasema yauma tubaddalu al-ardhu ghayra al-ardhi, siku ambayo Allah anaibadilisha ardhi ikawa ni ardhi nyingine, anaondosha mbingu zote zinakuja hali ni nyingine. Wa barazu lillahi alwahid alqahar, watu wote wanachungwa wanaelekea kwa Allah aljabbar, mwingi wa mwenye nguvu, aljabbar alhakim, ambaye ndiye mwadilifu, wote wanaelekea kule. Wa barazu lillahi alwahid alqahar wa tara almujrimin yawma idhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatran wa takhsha wujuhahum an-nar liyajzi Allahu kullu nafsin ma kasabat inna Allaha sari'ul hisab. Utaona walokuwa wabaya, utaona waloshughulika na ulimwengu, utaona madhalim siku hiyo. Allah tabaraka wa taala amewavisha mavazi ya lami na moto umeenea kwenye mwili wao. Hii ni hali iliyokuwa ngumu. La yaslim illa man sallamahu Allah, hakuna atakayefaulu, hakuna atakayeokoka ila ni yule atakayepata msaada wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu katika imani, tahadhari na siku hiyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ikhwani wa ahbabi fillah, kana Ramadhan madrasa wallah. Ilikuwa Ramadhani ni madrasa, ni chuo ambacho cha kiimani, chuo kilichokuwa cha kheri, chuo ambacho mimi na wewe hatukuweza kuingia ndani ya Ramadhani ila kwa taufiki yake Allah. Wallahu yakhtasu birahmatihi man yasha. Allah kwa rehema zake anawachagua anaowataka. Kanijalia mimi na wewe tuliingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Madha stafadna ibadallah, tumepata faida gani ya kuingia ndani ya Ramadhani? Ndugu yangu katika imani, as-sahur, kwa tunaamka tunaikimbilia, mwenye kula chapati, mwenye kula wali, mwenye kunywa maji na tende, maziwa na tende. As-sahur yubayyin lana annana nastati' linuhudhin ila salati al-fajr. Daku tulokuwa hatuwezi tukalala bila kula daku, ilikuwa inatuamsha, hatuwezi kufunga mpaka tule daku. Basi daku ile imetufundisha kwamba tunaweza tukaamka kwa ajili ya kuswali swala ya alfajiri. Tarawih tubayyin lana annana nastati' alqiyam al-layli kullu. Swala za tarawih ambazo tunaziswali za qiyamul layli zimetuonyesha ya kwamba tuna uwezo wa kusimama nyakati za usiku kumcha Allah tabaraka wa taala. As-sawmu yubayyin lana, inatufundisha annana nastati' an nuqabbah anfusana dhiddu shahawatina. Hizi saumu zimetufundisha jinsi gani ambavyo tulikuwa tuna uwezo wa kudhibiti nafsi zetu wakati wa mchana wa mwezi Ramadhani, kutokuyaendea yaliyokuwa ya haramu. Muislamu alikuwa amefunga, alikuwa ana uwezo wa kujidhibiti, hasemi haramu, haongei uongo, hafanyi mambo majinga kijinga, amejidhibiti kwa sababu ya funga aliyokuwa nayo. Imetufundisha saumu kwamba tulivyokuwa tuna uwezo wa kujidhibiti mchana wa mwezi wa Ramadhani, basi tunaweza tukajidhibiti maisha yetu yote. Ndugu yangu, shahr Ramadhan laisa ziyaratun muaqqat lana fi imanina. Mwezi wa Ramadhani haukuwa ni mwezi ambao umekuja kama ziara katika imani yetu sisi, walakinahu yubayyin lana annana nastati alqiyam bihadha kullu. Imetufundisha mwezi wa Ramadhani kwamba tunaweza tukaishi kwa kumridhisha Allah katika maisha yetu yote, kusimama katika mambo yote. Ish duniaka kaannaka Ramadhan, ish katika ulimwengu huu kana kwamba wewe Muislamu umo ndani ya Ramadhani. Ishi maisha yako yote Kana kwamba umo ndani ya Ramadhani. Insha Allah bimashiati llahi subhana, wasatakunu akhiratuka kalidi, itakuwa akhira yako katika mahkama ya Allah siku hiyo kana kwamba ni Idi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama ramadhanan thumma atba'ahu min sitt min shawwal masama dahr, yoyote yule ambaye anayefunga mwezi wa Ramadhani kisha akafatisha sita ndani ya mwezi wa Shawwal, ni kana kwamba mtu huyo amefunga mwaka mzima. Hii ni fursa dhahabia, ni fursa adhimu katika maisha yako, ni zawadi ambayo Allah amekupa. Itumie vizuri zawadi hii, kwa sababu huwezi ukajua kama mwakani Allah kwa uhai uwe salama na amani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقواتنا وأزواجنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وقيامنا وسائر أعمالنا. اللهم عد علينا رمضانا أعواما وأزمنة مديدة يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان، وانصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين يا أرحم الراحمين، يا راحم المساكين ويا راحم المستضعفين، كن عونا عليهم يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. وكل عام وأنتم إلى الله أقرب. تقبل الله منا ومنكم بصالح أعمالنا. عيد المبارك.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.